Tukija katika tamaduni za kale, kuna wale ambao wanaita Mungu kwa njia tofauti tofauti. Hapo kweli si kweli?
Sasa tamaduni wanatumia kitabu gani?
Tamaduni pale tukakuja katika tukasema vitabu vya historia.
Wote tuache hiyo sasa. Wote tuache.
Kidogo tu swali langu nataka unijibu.
Ah, sawa. Endelea, endelea.
Ndio.
Endelea.
Msikitini tunakwenda
Kuabudu Mwenyezi Mungu.
kanisani tunakwenda.
Sijui.
Sasa mbona hujui wakati unaniambia wewe ulikuwepo Mkristo mwa?
Nilikuwa kwa Mkristo kwa sababu huko kuabudu Mungu. Wanasema Yesu ni Mungu na Yesu sio Mungu.
Yesu
Ngoja kwanza. Wanasema kanisani Yesu ni nani?
Mungu.
Na Yesu sio nani?
Si Yesu
Ngoja kwanza. Wanasema Yesu nani?
ni Mungu.
Na Yesu sio nani? Sio maneno yangu.
Yesu ni Mungu na Mungu ni roho. Yesu ni Mungu, Mungu ni roho.
Andiko. Yesu katika yote.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu. Kama maneno hayo utakuwa Muislamu. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Harriet, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Nawe pia.
Asante. Karibu katika mkutano wa Uislamu. Karibu katika mkutano wa Uislamu. Iko siku nyingine yote ushaona mkutano kama namna hiyo Uislamu wameweka hivi?
Hapana.
Hapana. Hata umeona ni ajabu eh? Umeona Uislamu kama wanakuwa na crusade, yani nyinyi mnaita crusade, si ni kweli? Zungumza kwa mic, ni kweli eh?
Eh.
Umeona ni ajabu eh? Uislamu tunakuwa na crusade. Hivi Harriet, tuna marafiki wote Waislamu?
Eh.
Unao wengi?
Si wengi sana.
Si wengi sana. Hivi Harriet, hawa katika marafiki zako Waislamu, katika kukaa kwako na wao, ushajiuliza hata siku moja wakawauliza Uislamu namna hii, mbona mnaamini hivi, mbona mnaamini? Ushaipata nafasi kuuliza?
Hapana.
Hapana. Sasa leo hebu angalia cha ajabu. Wewe unapata fursa hii ya adhimu. Waislamu tena naombeni kwa mara ya tatu, kama kuna Waislamu wenyeji naomba viti viwili. Waislamu wenyeji naombeni viti viwili tafadhali. Mnanibwaga, naombeni viti viwili tafadhali, kwa sababu hapa nafasi naona zinakuwa kidogo. Waislamu wenyeji wa hapa naombeni viti vingapi? Viwili tu kwa ajili ya Allah. Hii ni nafasi, fursa peke yake ya kuuliza Waislamu, kwa sababu Waislamu sisi, niangalie, tunaamini Yesu sio Mungu. Wewe unaamini Yesu ni Mungu?
Ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Unaona sasa hapo kuna hatari. Wewe unaamini Yesu ni mwana wa Mungu, si ni kweli?
Eh.
Unaona sasa. Hujawahi uliza Muislamu mbona mnaamini? Sisi tunaamini Yesu sio mwana wa Mungu. Na tunaamini Yesu sio Mungu. Na tunaamini ya kwamba Yesu dini yake alikuwa duniani, Yesu dini yake ilikuwa ni Muislamu, alikuwa anaingia msikitini. Wewe unaamini hiyo kitu? Unaamini Yesu dini yake akiwa duniani alikuwa anaingia msikitini?
Hapana.
Waamini?
Temple ni msikitini.
Wewe Biblia yako ninasema sio mimi. Yaani hujaifundishwa hata siku nyingine yote. Unaona sasa? Waislamu kwanza tujione kwa ishara ya mkono. Mnaona sasa haya maneno? Muislamu nyosha mkono kama uko karibu, nyosha tu mkono. Muislamu, kama wewe ni Muislamu unajivunia kuwa Muislamu, nyosha mkono. Nyosha tu mkono. Usiogope. Nyosha tu mkono Muislamu kama uko karibu. Na usiponyosha nikikuta usiseme kwa nini umeniita. Teremsheni. Unaona maneno ya Harriet anashangaa sana. Kaka habari? Tusalimiane. Mimi ndo nakuita. Kaka habari?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Ha! Kwa Yaani Mkristo na Muislamu kuzungumza mambo ya Mungu ndani ya nchi ya Kenya kuna hatia kweli?
Hakuna.
Hakuna. Yesu anasema hivi, mpende jirani yako kama vile unavyojipenda. Ni kweli sio kweli?
Ni kweli.
Hebu nimsalimie pale yule jirani yako yule. Yule mwalimu wangu yule pale msalimie. Unaona sasa? Bibo. Unaona? Alafu Waislamu nyinyi mnalala. Bibo. Bibo keti hapo dakika moja. Dakika moja tu mimi ndo nazungumza. Harriet. Wewe ulikuwa unasema hujaamini Yesu kama alikuwa anaingia msikitini, si kweli? Kweli eh? Zungumza na Mike. Ni kweli au sio kweli?
Mi siamini.
Uamini. Je, tukisoma Biblia utakubaliana nayo?
Eh.
Ikisema kitu utakubali kabisa, si ndio? Eh?
Eh.
Aha. Wale wanaenda kanisani dini yao inakuwa gani? Wale wanaingia kanisani dini yao itakuwa Wakristo.
Sina Wakristo,
Safi kabisa. Wale wanaingia msikitini dini yao itakuwa gani?
Waislamu.
Waislamu. Je, Biblia tukiangalia ikituambia Yesu alikuwa anaingia kanisani, sote tuende wapi?
Eh?
Je, tukiangalia ndani ya Biblia ituambia Yesu alikuwa anaenda kanisani, sote tuende wapi?
Kanisani.
Asante. Na Biblia tukiangalia ituambia Yesu alikuwa anaenda msikitini, sote tuende wapi?
Msikitini.
Asante, mpe mwalimu wangu. Luka 4 anzia 16.
Bubu Bibo.
Harriet, angalia hapo.
Angalia hapa pia ufaidike.
Angalia Biblia tafadhali.
Ndio uende.
Angalia uhakikishe kama ni Biblia na Biblia pia angalia.
4:14, 16. Inasema 16, akaenda Nazareti,
Mpe kwanza Harriet Mike. Ni nani alienda Nazareti?
Yesu.
Yesu. Bila shaka tuko pamoja. Harriet msomi hapo. Yaani mimi ndo napenda Gen Z. Gen Z mimi nawapenda sana. Nyi wasomi. Ehe, twende.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Siku ya ibada. Mpe Harriet Mike. Harriet.
Yes.
Dasturi maana yake nini?
Desturi.
Dasturi.
Mi sijui.
Maana ya dasturi nini?
Sijui.
Hujui. Dasturi maana yake, mfano niseme Harriet dasturi yake akipita barabara hii, dasturi yake lazima ingie hotelini hapa anywe chai. Unaelewa? Sasa dasturi ya Bwana Yesu siku ya ibada alikuwa anaingia nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Sinagogi ni lugha gani? Ni Kiswahili, Kiingereza, Kizungu, Kijaluo, Kikuyu ama lugha gani? Bibo, mbona unaondoka bila kuniaga? Hivi hivi hatuendi hivyo. Wewe keti dakika moja tu hapo alafu ndio twende hivi hivi. Ehe, ni lugha gani hiyo? Kiyahudi eh? Si nitakulipia nduthi. Mimi nitakulipia nduthi. Hao Waislamu wote watakulipia nduthi hapo. Ni wapi hapo? Hebu sema tu home ni wapi? Tukulipie nduthi. Wapi hapo?
Anton.
Sandon. Ukipanda nduthi ni shilingi ngapi?
50.
50 tu. Kaa pale. Mimi 50 nitatoa. Kaa pale. 50 tu. Kaa pale hapo. Nilikuwa nafikiri labda Kasarani. Sasa sikiliza Harriet. Kawaida Bwana Yesu siku ya ibada alikuwa anaingia sinagogi, sawa? Sinagogi ni lugha ya Kiebrania. Soma mwenyewe Harriet. Yesu kawaida yake alikuwa anaingia nyumba inaitwa sinagogi. Maana sinagogi ni nini? Twende.
Msikiti ya Wayahudi.
Wewe soma vizuri kanisa. Wewe Harriet usinibwage. Nini?
Msikiti ya Wayahudi.
Hapana, hebu angalia vizuri. Hiyo ni Biblia hiyo. Ni nini tena ati? Soma vizuri nikusikie.
Msikiti.
Ni msikiti. Kumbe Bwana Yesu siku ya ibada alikuwa anaingia nyumba gani? Harriet usinifiche jamani, tafadhali usinionee. Yaani haya ni maneno zetu tunafundishana. Siku ya ibada Bwana Yesu alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje?
Msikiti.
Msikiti. Kitabu gani kimesema? Hebu angalia kama ni Qur'ani ya Waislamu sema, mpatie angalie, kagua vizuri.
Kagua tu. Kagua. Wewe usiogope, kagua. Uniambie ni Qur'ani ama ni Biblia?
Biblia.
Eh?
Biblia.
Kumbe Biblia inatuambia siku ya ibada Bwana Yesu alikuwa anaingia nyumba gani?
Msikiti.
Msikiti, eh? Huyu Bwana Yesu kama alikuwa anaingia msikiti yake itakuwa gani?
Muislamu.
Muislamu. Kumbe Bwana Yesu akiwa anaingia msikitini dini yake Muislamu. Kumbe anataka sisi sote tuingie wapi? Eh? Sio maneno yangu, lakini ni maneno kitabu gani?
Ya Biblia.
Ya Biblia. Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia msikitini, dini yake Muislamu, sawa? Ina maana kwamba tulikubaliana mwanzo, mahali ya Bwana Yesu yupo, sisi wote tunafaa kuwa nini? Kwenda wapi? Huko huko, si ndio? Kwa hivyo tumepata Bwana Yesu kawaida, nyumba, alikuwa anaingia nyumba gani?
Msikiti.
Dini yake ni gani?
Islamu.
Muislamu. Kwa hivyo sisi sote tuwe dini gani?
Waislamu.
Uko tayari kumfuata Bwana Yesu msikitini? Naona maneno haya sasa. Kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda. Chukua maiki. Mpe Bibo.
Haya Bibo, shika kidogo.
Bibo, keti titi dakika moja.
Ana wasiwasi.
Bibo. Mambo, uko poa man?
Poa poa kabisa.
Mazee. Umeona Biblia inasema Yesu uko wapi?
Msikitini.
Unaamini hiyo maneno? Hiyo maneno naamini jo? Ni ya kweli?
Bado.
Bado?
Bado.
Hiyo sio Biblia imesema. Chukua angalie. Chukua tu usorore pole pole tu. Uniambie kama ni Biblia ama ni kitabu cha Uislamu. Wewe angalia tu. Kama ni Biblia uniambie, ni kama kitabu cha Uislamu useme.
Ni Biblia.
Ni Biblia. Kwa hivyo imezungumza ikasema Bwana Yesu ako wapi?
Msikitini.
Na Bwana Yesu jambo lingine ni hili, mpe wewe mwalimu wangu. 3:11 Luka.
Luka 3:11.
Sikiliza wewe Bwana Yesu, maneno ya Bwana Yesu hayo si yangu. Sikiliza, ndiye Yesu anataka wewe Muislamu wewe.
Haya, 3:11 Luka inasema akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili mpe. Bwana Bibo. Bibo, kati yangu mimi na wewe aliyovaa kanzu nani?
Naam. Ni wewe.
Mimi.
Ndio.
Kwa hivyo Bwana Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asio.
Asiwana.
Wewe unayo?
La.
Kwa hivyo inatakana mimi nina nyingi, nafaa nikupe moja kulingana na maagizo ya Bwana Yesu. Unasemaje?
Unipatie.
Nikupe? Si Yesu ndiye anasema mwenye kanzu mbili ampe asiyokuwa na kanzu. Wewe una, mimi ninazo nyingi. Unasemaje nikupe moja?
Siko tayari kwa sasa.
Ah, wewe kumbe muamini Yesu wewe. Umwamini Yesu? Hauko tayari? Wewe amini maneno ya Yesu.
Naamini.
Sasa Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiyokuwa na kanzu. Kwa hivyo hutaki?
Ndio.
Hutaki?
Ninataka.
Unataka? Maneno ya Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe
Asiyokuwa nayo.
asiyokuwa nayo. Kwa hivyo uko tayari kupokea kanzu? Basi mimi nisikupe, huyu shaka wangu atakupa kanzu. Mimi yangu nisikupe sasa. Wacha huyu akupe. Uko tayari akuletee? Huyu hapa. Mimi sasa nimejitoa, huyu hapa. Uko tayari akuletee?
Ndio, niko tayari.
Uko tayari? Kwa hivyo wewe na huyu hapa mkivaa kanzu, watu wakiona mkipita hapa hivi watasema hawa wamekuwa dini gani?
Muislamu.
Kwa hivyo Bwana Yesu anataka uwe dini gani Bibo?
Muislamu.
Saa ngapi?
Saa hizi.
Uko tayari?
Kabisa.
Takbir! Hawa Waislamu acheni bwana. Waislamu tingiza kidogo. Waislamu jamani, mbona nyinyi alafu baridi baridi. Waislamu tingiza kidogo. Kohoa. Kohoa tena. Kohoa tena. Takbir! Mnaona maneno haya? Bibo ako tayari. Umelazimisha na mtu?
La.
Uko tayari kabisa?
Kabisa.
Mashaallah. Wallahi kazi ya dawa ndio hii. Sheikh Abbas, na wewe njoo rambe kidogo. Naona ulikuwa na washo hapo, naona hii maneno itakuwaje? Hey, hii ndio maneno pekee. Mashaallah.
Haya, Bibo, habari gani?
Ndio. Nzuri sana.
Mimi naitwa Abbas.
Mimi Muislamu, najivunia kuwa Muislamu. Nimevaa kanzu kama Yesu, na Yesu amesema watoto wavae kanzu, bi maana nataka wawe Waislamu. Na wewe umeona habari hizo, ukaona kumbe anaenda msikitini tena anaambia watu wavae kanzu.
Ndio.
Bi maana sasa pia wewe unataka kuwa Muislamu kama Yesu, kama mimi, si ni kweli?
Ndio.
Sasa kuwa Muislamu ni rahisi. Unatamka maneno haya nyuma yangu tu, fuata nitakavyosema, unakuwa Muislamu. Bi maana umepita hivi, tumekuita, sasa unaondoka unaenda nyumbani na Uislamu. Ushasikia?
Ndio.
Hebu weka kidole hivi. Hiyo maana yake, shika na mkono wa kushoto hii mic. Na kulia. Maana yake kuashiria Mungu ni wangapi? Mungu ni mmoja, sio? Si unaamini Mungu ni mmoja? Haya, tamka maneno hayo utakuwa Muislamu. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Rasulullahi. Sema nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Maneno hayo ushakuwa Muislamu. Wao vile rahisi, si maneno rahisi kabisa.
Kabisa.
Sasa kuna kanzu yako tumetembea nayo pale, kuna kanzu hii. Ukishakuwa Muislamu hivyo tunakupa kanzu. Kuna Qur'an tunataka kukupa ili kwamba uko unasoma.
Na
Kuna kitabu ya swala. Wewe unaishi wapi?
Santon.
Santon, kuna msikiti hapo?
Ndio.
Hapo karibu. Santon ni wapi kabisa?
Hapa Kasarani, hapa chini.
Kasarani hapo eh? Kuna msikiti sio? Sasa ukitoka hapa enda kwa hiyo msikiti, onana na shekhe pale, mwambie nilikuwa napita Lucky Summer nikasikiliza muhadhara nikasilimu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Mwambie unataka kufundishwa, utapewa mafundisho free of charge.
Na.
Sisi tunakupa kanzu, tunakupa Qur'ani moja nzuri na tunakupa kitabu ya kujifundisha kusoma Uislamu, namna ya kusali. Maanake baada ya kuwa Muislamu, ya pili muhimu ni kusali. Na kingine ambaye kwamba ningehimiza kwamba ushakuwa Muislamu, isome Uislamu. Sijui ushanielewa?
Ndio.
Uko na marafiki wa Uislamu kadhaa.
Kadhaa.
Sasa ukienda waambie mimi sasa ndugu yenu. Sawa eh?
Ndio.
Mtu akislimu anachagua jina mpya ya identification. Sawa eh?
Naam.
Ulikuwa unaitwa Bibo, sio?
Ndio.
Labda ulikuwa ukisema labda mimi nikiwa Muislamu ningependa kuitwa hivi ama vile. Iko jina ulikuanga nayo umejiwekea pending. Labda yoyote tukupe sahihi ama tukuchagulie.
Nichagulie.
Alafu wewe mwenyewe nakuchagulia na kutajia kama tatu, uchague moja, sawa?
Ndio.
Kuna jina kama vile Hassan, kuna jina kama vile Ramadhan, sio? Jina gani ingine? Shaaban, sawa? Kuna jina kama Ali, kuna kama Musa. Gani ungependa kwa hizo?
Ali.
Ali eh? Ah, mashallah, umechagua jina nzuri kabisa, jina Ali. Kwa hiyo unatoka hapa sasa wewe unaitwa Ali. Hii Bibo ni jina ya utani ama?
Ni utani.
Si ndio? Kuna ile ya nyumbani, sio? Sasa utaitwa Ali alafu unashikanisha na ile ya nyumbani. Sawa eh?
Ndio.
Ushasikia eh?
Ndio.
Haya, kwa hiyo kitabu hiyo pokea hapo. Hiyo mpatie Qur'ani hapo moja, mpatie kitabu na hii kanzu ni moja hapo. Hebu iangalie ile inamtosha, mpime pale. Na mpatie Harriet sasa mic. Harriet, kitambo unapomwangalia kanzu na Qur'ani moja aishikilie vizuri na vile vile kitabu aishikilie. Harriet, habari gani? Sasa bibu ameingia hapo na ametoka na Uislamu. Takbir. Waislamu takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Dada yetu naye pia vile vile anataka kusilimu. Na hii ndio neema ya Uislamu. Yaani Mwenyezi Mungu amefanya kwamba mtu kutamka shahada iwe rahisi.
Si kama zamani. Angalia Nabii Nuh alayhi salam amehubiri miaka 950 hakupata hata mtu mmoja. Lakini leo angalia, kwa maneno mawili matatu tayari Bibo amekuja na Ukristo, anatoka na Uislamu. Dada yetu naye vile vile anataka kuwa Muislamu. Hebu mpatie mic Harriet, bado wewe narudi kwako. Niko na nguo yako safi kabisa hapo. Sasa ukisilimu unatoka na Uislamu wako. Dada, habari gani?
Nzuri sana.
Wewe unaitwa nani?
Janet.
Unaitwa Janet. Asante. Napata habari unataka kusilimu. Aha, vizuri sana. Nini imependeza sana na Uislamu ukaamua kusilimu?
Madada zangu walikuwa Waislamu.
Ehe, madada zako walikuwa Waislamu. Wewe peke yako ukawa Mkristo. Sasa unataka kufuata dada zako.
Ndio.
Uliona tabia zao, mienendo zao ni nzuri, sio?
Sana.
Ah, sawa kabisa. Sasa kusilimu, kutamka tu maneno haya nyuma yangu na unakuwa Muislamu. Fuata maneno haya na hapo hapo unakuwa Muislamu. Hebu mpatie kitabu moja vizuri. Tamka maneno haya nyuma yangu. Maneno haya ukiyatamka tayari utakuwa Muislamu, sawa? Weka mkono wa kulia hivi, nyosha kidole hivi. Shika mic na mkono wa kushoto. Haya, hii ya kulia nyosha kidole moja hivi. Maana kuashiria Mungu ni mmoja, sawa? Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Sema nashuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwa maneno hayo, dada yangu, shakuwa Muislamu na umechagua chaguo bora, na kwa kutamka maneno hayo dhambi zako zote Mwenyezi Mungu amezisamehe.
Asante.
Ushasikia vizuri? Ushapata tayari tiketi ya kwenda paradise. Paradise haingii mtu ambaye si Muislamu. Kwa kutamka maneno haya tayari wewe ni mtu ambaye kwamba ushajipatia tiketi ya paradise. Tena saa hizi wewe uko safi hata kutuliko sisi. Labda kuanzia saa hii ile dhambi utaanza kuanzia saa hii ndio sasa inaanza andikwa, lakini kwa sasa you are very clean. Sawa? Sasa jina katika majina gani ambayo kwamba ilikuwa labda unapendezwa nayo? Kwa sababu naona umekuja tayari kuwa Muislamu, labda naye vile vile ulikuwa unasema nikiwa Muislamu ningependa kuitwa hivi ama vile. Jina gani ya Kiislamu ungependa?
Amina.
Amina. Waislamu takbir. Amechagua jina ya mama ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umechagua jina zuri, jina Amina. Ushasikia eh? Ulikuwa unaitwa nani hapo mwanzo?
Janet Atieno.
Janet nani? Atieno. Sasa utaitwa Amina Atieno. Atieno inabaki, Amina ni yako, Amina Atieno. Janet ndo tunapeleka, tunarudisha kule kwa wazungu. Hatutaki hiyo, hiyo ni yao. Sawa? Acha nikuchagulie nguo nzuri maridadi. Biri hapo hapo size hizi nataka nikutafutie nguo yako safi. Usitoke hapa kabla hujavaa nguo safi. Nikupe kitabu ya swala, nikupe Qur'ani moja imetafsiriwa kwa Kizungu. Wakati utakapokuwa umeshika umejua vizuri, alafu sasa tunakupa ile ambayo kwamba iko na Kiarabu. Ushanielewa vizuri? Patia huyu hapa hivyo katikati sasa. Harriet, wenzako wamekuja nyuma yako wameamua. Wewe naye unasemaje? Oh, hujaamua kwa nini? Kwa nini hujaamua?
Haya.
Eh?
Mashallah, Waislamu takbir. Takbir. Wale ni neema sio neema. Ni neema sio neema. Waislamu, wallahi kazi ya dawa ni kazi nzuri na ni kazi nzuri zaidi. Hebu angalia dakika chache tu tumepata watu wangapi? Watu wangapi? Wallahi ni neema zaidi. Alhamdulillah, mashaallah, mashaallah. Dada umesemaje na wewe? Waislamu wangapi wanamkaribisha huyu dada katika dini? Waislamu ambao wanamkaribisha huyu. Hebu angalia, wao wote wanakupenda. Angalia huko. Angalia huko. Mashaallah. Allahu akbar, Allahu akbar. Yaani wewe unaona dini hii ndio dini hata Yesu alikuwemo, ndio dini ya mama Yesu alikuwemo Mariam. Lakini hatuwezi kulazimisha kwa sababu tumekufundisha ndani ya Biblia umeelewa.
Mamangu, kaka, dadangu, habari? Tusalimiane dadangu. Wewe ni kama dadangu, njoo. Salamu za Yesu. Yesu anasema mpende jirani yako kama unavyojipenda. Wewe kama unaenda najua upendi Yesu. Njoo dadangu. Ewe, nikija nyumbani utanifukuza mbio, naona hata kikombe cha maji. Hatari sana. Waislamu tujione tena kwa ishara ya mkono Waislamu. Aha. Nyosha tu mkono Muislamu. Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Amina. Nimepata amina hapa. Mashaallah. Amina. Ndugu yangu habari? Ndugu wa kuuza mtego, nataka kununua mtego huu. Njoo. Dakika moja. Mtego wa panya, si ni hivyo? Wewe ni mtego wa panya?
Si ndio mzee?
Mtego wa panya huu? Unauza shilingi ngapi?
Yeah.
Unauza shilingi ngapi?
Hii mtego ni 150.
Hii 150 ndio sijaelewa. Kwa Kiswahili inaitwaje?
150.
Oh, 150. Ndugu yangu anaitwa nani?
Mimi naitwa John Munyao.
Tony Mnyao. Wewe Mkamba?
Si ndio mimi?
Njoo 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 kidogo. Okaba. Okaba kutebe. Hebu msalimie yule ndugu yangu yule pale. Yesu anasema hivi, mpende jirani yako kama vile unavyojipenda. Ni si kweli?
Okay.
Ni kweli, ni kweli hiyo maneno ya Yesu ni kweli?
Ni kweli.
Ah, nenda msalimie. Waislamu namna gani? Mimi sijaelewa elewa. Sijaelewa elewa Waislamu. Alafu niliwaambia mkuja nao, hamtaki kuja nao. Hamtaki kuja. Sheikh wangu, mkabidhi kipaza sauti hapo kidogo. Mnyao, dakika moja tu.
Huyu Munyao ni customer hapa huyu, tunakujua sana. Keti Munyao.
Mnyao keti hapo. Kwa ile kiti kingine utoe nguo pande ile aketi pande hii. Sheikh Abbas. Aha. Unaona? Mpatie mnyao maiki sasa.
Munyao eh?
Mnaona raha hiyo, si ndio? Ni raha sio raha? Raha. Hii ndio Uislamu sasa. Hii ndio maneno ya Bwana Yesu. Dada zangu habari. Habari gani? Salamu za Yesu. Njoo tusalimiane. Hatari. Mnyao.
Okay, sema mzee wangu.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Naona umebeba mtego wa panya.
Si ndio?
Na hii ingine iko kwa box ni gani?
Dawa za aina mingi.
Dawa ya nini?
Dawa ni za aina mingi.
Dawa za aina mingi. Ah, moja hapo ni gani? Moja hapo ni gani?
Ati?
Hiyo dawa ina nyingi, moja hapo ni gani?
Dawa ya mende, panya, kunguni.
Dawa mende, panya, kunguni yote. Yote pamoja, sio? Mwenyewe. Muislamu. Wewe ni dini yako Muislamu?
Hapana.
Mkristo? Ah! Alafu sura yako inakaa kama mburuji hivi. Waislamu namna hii. Unaona hiyo dada vile amependeza, muangalie kidogo. Wewe usikondoe macho hapo tafadhali. Unaangalia kidogo unarudisha macho.
Nimekuelezea mimi ni Mkamba.
Mkamba. Aha. Mimi mnyao nakukaribisha kwa dini ya Bwana Yesu. Uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari kuingia kwa dini ya Bwana Yesu?
Kabisa.
Kabisa? Yesu unajua alikuwa dini yake alikuwa Muislamu?
Alikuwa Muislamu.
Hujui?
Watu wanielezee.
Sio Biblia ndio inasema, sio mimi. Mwenyewe anacheka, anashangaa, la, sio maneno yangu. Maneno ya Biblia. Wewe unaamini Biblia?
Nakuelewa.
Unaamini Biblia wewe? Wewe unaamini Biblia?
Kabisa.
Yesu dini yake alikuwa Muislamu ndani ya Biblia, si maneno yangu. Unasemaje? Waislamu tujuane kwa ishara ya mkono tena. Waislamu. Ndugu yangu habari? Huyu kaka anapita huyu. Tusalimiane kakaangu. Sio hivyo, salamu za mkono tu. Njoo tusalimiane. Kaka upendi majirani? Wote unaamini Biblia?
Kabisa.
Ikisema Yesu alikuwa Muislamu utakuwa? Ikisema Yesu alikuwa Muislamu utaamini? Anacheka. Ikisema Yesu alikuwa dini yake Muislamu utakubali?
Wewe umekuwa na maneno mengi.
Si yangu. Wewe unaamini Biblia?
Mimi naamini Biblia.
Biblia ikisema kitu utakubali?
Si ndio?
Kwa
Kwa ile maandishi imeandikwa kwa Biblia,
Kwa ile maandishi imeandikwa kwa Biblia.
si ndio?
Hiyo maandishi ya Biblia ikisema Yesu alikuwa anaingia kanisani, sote twende wapi?
Inafaa uingie kwa kanisa.
Kwa hivyo tukipata hivyo sote tutakubali, tukubaliane tutaenda wapi?
Tunafaa kwenda kwa kanisa. Tutaona mahali hapo.
Tuone, si ndio? Kwa Biblia. Aha, mnyao mzuri. Mimi napenda mnyao zamani ulikuwa wapi lakini? Nikitafuta watu wasomi kama wewe. Yaani wewe msomi katika Kristo wetu, wewe msomi.
Aha.
Wewe ni mtu mzuri sana.
Aha.
Yaani nikiwa nikitafuta sana.
Aha.
Lakini leo tukipata Yesu dini yake alikuwa Mkristo anaingia church. Sote tuingia wapi?
Msikitini.
Yesu tukipata katika maandiko kwa kitabu ituambie Yesu alikuwa anaingia church. Mimi na watu ingia wapi? Church, si ndio?
Sani.
Tukipata kwamba Yesu alikuwa anaingia msikitini, sote tuingie wapi?
Msikitini.
Uko tayari kwa hiyo maneno? Sio maneno yangu. Tena sitaki kusoma kwa Qur'ani, kitabu cha Uislamu, kwa Biblia. Wewe unaamini Biblia?
Mimi naamini.
Unaamini Biblia? Kwa hivyo ikisema kitu utakataa, utakubali?
Si vile nitakubali ama nitakataa.
Yaani si vile utakubali ama utakataa. Kwa hivyo wewe amini mambo ya Biblia. Eh? Unaamini Biblia ama uamini?
Naamini.
Unaamini. Kwa hivyo Biblia ikizungumzia kitu utakubali?
Na nitakubali.
Utakubali. Tuko pamoja hapo? Usiruke Luka 4:16. Leo ni mambo kidogo kidogo tunagusa kidogo kidogo. Kesho ndio yenyewe itakuwa sasa.
Leo tunaanza anza,
Ndio tunaanza anza hivi.
kesho ndio.
Waislamu yani kesho kujeni kwa wingi na mwaleta hawa.
Luka 4:14 inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa,
Bibi 16. Ndio. Mpe kwanza. Max nani huyo?
Ni Yesu.
Yesu eh? Kwa hivyo tuko pamoja. Endelea mwalimu wangu.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Siku ya ibada kama mpe mic. Siku ya ibada Yesu akaingia sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, sawa? Neno desturi unajua maana yake?
Desturi
Desturi
kama culture.
kama culture gani, kama kawaida yake, si ndio? Yaani kawaida Max akipita hapa lazima aingie hotelini kunywa chai, si ndio? Sasa kawaida ya Bwana Yesu desturi yake, siku ya ibada alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Sinagogi je, ni lugha ya Kizungu ama Kiswahili?
Ya Kiswahili.
Kiswahili sinagogi. Una hakika? Maana sinagogi ni nini kama ni Kiswahili?
Mnajua ni pali matakatifu.
Eh?
Pali matakatifu
Imeandikwa wapi?
nimefunzwa hivyo.
Na nani?
Aliyenifunza.
Nani huyo? Akikufundisha lazima kuonyeshe ndi hapa. Hata mwalimu akifundisha mtoto shuleni anamwambia 1 + 1 anaweka is equal na anakuonyesha ndio hii hapa. Si ni kweli?
Kweli.
Sasa huyu aliyokufundisha alikuwa ni nani na alikuonyesha?
Hakunionyesha.
Hakuonyesha. Sasa mimi leo nataka nikuonyeshe ndani ya Biblia yako, unasemaje?
Nakubali.
Unakubali? Haya, fungua mwalimu wangu muonyeshe mwenyewe ajisomee.
Haya,
Maxwell ni msomi, Gen Z hao wasomi.
Maxwell mwenyewe jisomee.
Wanahanya na duku hata Maxwell.
Kama akaunti yako anachukua.
Waislamu tujuane kwa ishara ya mkono. Alafu napenda leo hapa Waislamu tujuane kwa ishara ya mkono. Waislamu. Nyanya tu mkono Muislamu. Kakangu habari. Tusalimiane kaka. Nimekuona mapema sana. Kaka habari.
Salama.
Unaitwa jina gani siku hizi unaitwa?
Naitwa Timothy.
Timothy. Timothy Muislamu?
Hapana.
Dini gani?
Mkristo lakini huwa siendi kanisa kwa sababu muda mrefu kwenda.
Mkristo lakini huendi kanisani. Ai! Hebu msalimie leo ndugu yangu, alafu hiyo siri nataka kujua. Nenda tumsalimie, nenda. Ai, kwa nini haendi kanisani huyu jamaa?
Timothy siku hizi anaitwa Timothy, sijui Timothy habari hapa.
Timothy, mbona haendi kanisani? Siku hizi anaitwa Timothy, alafu haendi kanisani. Keti hapo Timothy dakika moja.
Hiyo kitu nataka kujua. Mpatie Maxwell kwanza tumalizane naye. Maxwell, hebu soma hapo.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Wewe kanisa wewe. Soma vizuri. Kwanza ni kitabu gani unasoma? Kitabu gani unasoma hicho? Ni Qur'ani ama ni Biblia?
Biblia hii.
Biblia.
Biblia.
Biblia inasema msikiti. Hebu soma vizuri, panguza macho alafu usome tena.
Msikiti wa Wayahudi, msikiti wa Wayahudi.
Nini wewe? Nini? Msikiti. Kwa hivyo desturi ya Bwana Yesu siku ya ibada alikuwa anaingia nyumba gani?
Wanaingia msikitini.
Msikitini. Bwana Yesu anaingia msikitini, mpe dini yake gani?
Kiislamu.
Dini yake gani?
Islamu.
Kwa hivyo Bwana Yesu kama ako msikitini, anatakana wewe uende wapi?
Msikitini.
Saa ngapi?
Saa 12.
Sijaeleza time ni saa ngapi. Kwa saa hizi inatakana umfuate Bwana Yesu wapi?
Msikitini.
Uko tayari?
Bado sijajipanga.
Hebu rudia tena maneno yako.
Sijajipanga.
Hujajipanga. Maxwell, nataka ulizungumze ukweli. Unajua Mkristo anazungumzanga, Mkristo wa kweli anazungumzanga Yesu anakuambia twende msikitini, wewe unakataa, wewe utakuwa
Kwa hivyo maneno ya Bwana Yesu
Mungu.
muongo, si ndio? Kwa hivyo mpendi Bwana Yesu, si ndio? Maxwell, mpendi Bwana Yesu, unampenda?
Mpenda Bwana Yesu.
Unampenda Bwana Yesu. Bwana Yesu ako nyumba gani?
Msikitini.
Ninafaa tu sisi wote twende wapi?
Msikitini.
Kwa hivyo ukienda msikitini, watu wakiona wewe unaingia msikitini watajua umekuwa dini gani.
Islamu.
Kwa hivyo uko tayari kumfuata Bwana Yesu wewe Muislamu? Uko tayari?
Yes.
Sasa hivi. Yaani ni maneno tu machache, hatukutumbukizi kwa maji sisi. Hati kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Hiyo hatupeleki. Ni maneno tu nakaa hapo natamka basi unakuwa Muislamu. Na tulipishi registration fee, hatutulipishi hiyo. Ni maneno tu natamka. Unasemaje? Ni maneno ya Bwana Yesu. Hii ndio ufalme wa mbinguni. Tiketi ya kwenda mbinguni, tiketi kuingia paradise, kukana Mwenyezi Mungu, paradise ya Mwenyezi Mungu, kukana Bwana Yesu, kuingia msikitini. Mwenyezi Mungu ashaahidi Waislamu, ukiwa Muislamu ndani ya Qur'ani ya 40 40 Qur'ani. Sikiliza maneno hayo. Sikiliza Maxwell, tiketi peke yake ya kuingia paradise sharti wewe Muislamu. Sikiliza maneno hayo.
40:40 inasema mwenye kuovu na mwenye kufanya uovu
Hey, mwenye kufanya uovu
hata alipwa ila sawa na uovu wake,
atalipwa sawa na ile uovu wake, ndiyo.
na mwenye kufanya wema
Na yule atakayefanya wema akiwa mwanaume
akiwa mwanamume naye au mwanamke naye ni Muislamu,
ama mwanamke, naye ni Muislamu. Sikiliza vizuri, naye ni Muislamu. Ehe,
basi hao wataingia peponi
basi hao wataingia peponi, wataingia peponi kuruzukiwa humo bila hesabu.
waruzukiwa humo bila hesabu.
Umesikia Maxwell?
Nasikia.
Ukiwa Muislamu utende matendo mazuri, inampendeza Mwenyezi Mungu, siku ya mwisho unaingia peponi bila hesabu. Wewe mabaya ama mke wako ama baba yako ama mama yako, unaacha wanaingia motoni, wewe unaingia peponi.
Wewe ulikuwa unafanya mambo yako mazuri.
Hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu kwa Waislamu. Lakini sharti wewe Muislamu. Yesu akiwa duniani ilikuwa hakuna mtu anayekuwa Mkristo, na Yesu aliwatabiri ya kwamba watakuja kutokea. Msomee Biblia Mathayo 24:24. Sikiliza maneno ya Bwana Yesu haya. Biblia Mathayo 24:24. Yesu aliwatabiri hawa watu watakuja. Yesu wakati alipokuwepo duniani walikuwa hakuna. We tiketi peke yake ya kwenda paradise, kwenda kunywa supu, sharti wewe Muislamu. Basi peke yake. Ndio unaona Yesu msikitini, yeye ni Muislamu.
24:24.
Ndio.
Inasema kwa maana watatokea
Kwa maana mpe. Yesu anasema kwa maana watatokea, sio wametokea. Watatokea, yani baada yake yeye kuondoka watakuja fanya nini?
Tokea.
Watakuja kutokea. Wakati wako walikuwa hawa.
Hawako.
Meendelea mwalimu wangu.
Makristo wa uongo.
Mpe. Yesu anasema kwa maana watatokea Makristo wa.
Waongo.
Kwa hivyo wakati wa Yesu ilikuwa
Hamna.
Kwa hivyo walikuja kutokea Wakristo wa kweli wako wapi?
Waongo.
Waingie peponi? Hakuna. Waislamu peke yake. Tumepewa tiketi. Allahu Akbar. Mimi nilikuwa kanisani, nilisomesha watoto wa Sunday school. Mimi hapa hawa watoto wadogo wadogo naimbisha, nasomesha Sunday school. Nikawa kwa master. Najua haya maneno yote. Nikawa mhubiri katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu pokea. Pokea wokovu. Unapokea nini? Wewe pastor anakuambia pokea, pokea. Na yeye huku anataka mpatie sadaka, anajenga nyumba ya mama. Unaona? Yani kadabla. Tiketi peke yake kwenda peponi, ukaona Bwana Yesu uwe Muislamu. Peke yake. Msikia Bwana Maxwell, mimi haya nakufundisha free of charge. Kanisani huwezi fundishwa. Uamuzi wako. Tafsiri sasa, jiite mkutano mwenyewe, usijisikie namna gani. Nitamfuata Bwana Yesu msikitini ama nimwache? Kwa sababu Bwana Yesu ndio mwalimu wetu. Si ni kweli?
Kweli.
Sasa unasemaje? Narudi kwako. Dakika mbili nakupa, mpe huyu mwingine. Kaka, habari?
Salama.
Unaitwa nani unasema?
Timothy Kisa atupe.
Eh?
Timothy Kisa.
Sasa mimi nasema hivi, hata usiende kanisani, enda msikitini.
Timothy.
Unasemaje? Ndio dini pekee ambaye imetoka kwa Mwenyezi Mungu, dini ya Uislamu. Na ushahidi upo. Na ndio dini ya Bwana Yesu alikuwepo. Hajaingia hata Bwana Yesu akiwa duniani, hata kupita katika compound ya kanisa anasema habari zenu huko hakuna. Ilikuwa wakati hakuna, msikiti peke yake.
Swala la kuingia msikitini, labda unipe wiki moja afu nitakuja nikujibu.
Nikupe
Wiki moja.
umesema unaita Timothy.
Yeah.
Sasa hivi unatoka kazi, sio?
Ndio.
Asante. Hivi wakati walikuwa wanatembea hivi Maxwell, uangalie chini hivyo uone noti ya shilingi 1000. Imejikunja kunja, watu wamekanyaga kanyaga. Alafu kila ukiangalia mbele hivyo hakuna mtu anakuona. Apokea simu kwanza. Tutarudi hapa hapo. Sitoki. Na wewe unasemaje shaka wangu? Ndivyo maneno fiana eh? Mashaallah. Waislamu tujuane kwa ishara ya mkono. Nyanyua tu mkono Muislamu. Kakaangu habari? Tusalimiane kaka. Wewe tu hapo. Salamu za Bwana Yesu njoo. Kama unampenda Bwana Yesu njoo hapo. Kama unamchukia usije. Njoo. Kaka habari?
Nzuri.
Naitwa nani?
Naitwa Patrick.
Patrick. Wewe unajua neno jina, maana ya neno jina Patrick unajua? Unajua maana yake?
Iko.
Wewe Muislamu? Yesu anasema hivi, mpende jirani yako kama unavyojipenda. Ni kweli maneno ama ni uongo?
Ni kweli.
Anaenda msalimia mwalimu wangu pale. Nenda Patrick. Kaka.
Naam.
Nilikuwa nakuuliza ukitembea vile umetoka kazi.
Ndio.
Keti hapo pa anaitwa nani? Keti hapo dakika moja. Kama vile unatoka kazini hivi, uone noti ya shilingi 1000 imeanguka chini, watu wamekanyaga kanyaga, lakini bahati nzuri ukaiona hivi. Ukiangalia mbele hivyo unaona hakuna mtu anakuangalia. Nyuma hivyo hakuna, kando hivyo hakuna, pande hakuna. Na uko peke yako wewe na hiyo noti 1000. Masana huko mfuko hauna eni. Utaiacha utachukua.
Hapo inategemea una madhumuni gani.
Tafadhali tusidanganyane ni
Sio kudanganyana, twende kwa kweli. Pale inategemea una madhumuni gani katika hela hiyo.
hatuna nini?
Una madhumuni gani, yani thamani gani ipo kwenye hiyo pesa?
Hivyo wewe hela hiyo utaichukua ama utaiacha hiyo hela?
Inategemea imekalia kwenye staili gani.
Kaka usinidanganye.
Sikudanganyi.
Na Mkristo wa kweli huwa anasema ukweli. Mpenzi wa Mungu anasema ukweli. Ni kweli sio?
Pale sikudanganyi. Ipo hivi, ile hela ambayo iko chini inategemea ushauri mara ngapi?
Ehe. Ndio.
Mara mbili.
Ushauri mara mbili.
Kile kitu ambacho
Alafu kaka nishamuelewa, kumbe ni kakangu, tumetoka njia moja. Twende kakangu, kumbe alikuwa amejificha kwenye shamba la njugu. Na alafu mgongo wazi, nishakupata kaka. Leo ya twende kaka.
haya inategemea unajua hela iko mara mbili.
Ndio. Hela yuko mara mbili, ndio.
Ile ambayo imekanyagwa kanyagwa ile pale mbovu, haina haja uchukue. Lakini ile ambayo iko salama ipo wazi.
Tuseme iko salama utafanyaje?
Kama ipo salama basi unawaisha unabeba.
Kwa hivyo utachukua ambayo iko salama.
Ambayo iko salama. Lakini ile ambayo imekanyagwa juu
Sawa, sasa iko salama hii. Unaichukua uchukui? Wewe kaka usiondoke wewe. Rudi hapo. Rudi hapo. Hii iko salama utachukua uchukui?
nimekuelekeza nipe wiki moja.
Ngoja subiri, wiki moja nitakupa. Hii iko salama utachukua uchukui?
Nahitaji ushauri wa akili.
Sawa, utaushauri wa akili utapata, hata ushauri wa mwili pia utapata, hata ushauri wa matibabu pia utapata, lakini hii iko salama utachukua uchukui?
Nipe ushauri bado.
Nikupe ushauri.
Ndio.
Sasa hii hela kama utaichukua na ufalme wa Mungu ipi hivi nzuri?
Ufalme wa Mungu nipo wazi kupata.
Ufalme wa Mungu uko wazi kupokea, si ndio?
Ndio.
Sasa ufalme wa Mungu ndio huu tumeleta hapa leo. Qur'ani, msomee mwalimu wangu. Qur'ani 30:30. Kwanza kaka, maiki ya kwako. Ushaona Qur'ani ya Uislamu? Ushaiona?
Huwa naiona kwenye TikTok ila lakini ndio.
Kwa TikTok tu. Lakini live hujaiona.
Live ndo naiona hapa.
Ndio naiona hapa.
Ndio naiona.
No, una marafiki wa Uislamu nao. Pande ile ng'ambo ile nyingine najua wengi tele. Pande hii huku huku bado. Lakini ng'ambo ile tuliko nao.
Labda wale ambao nafanya nao biashara ndo
Kule kwa mama, lakini si wapo.
ni hasa mkaji huko, ila angalau ulimi ndo unateleza. Kweli?
Kaka. Sawa.
Haya.
Qur'ani msomee 30:30 Qur'ani.
Inasema basi simamisha uso wako ewe mtume, wewe na waliokufuata, na uendelee kwenye msimamo wa dini
Ndio. Basi. Ehe. Ehe. Ndio. Na mpatie. Mtume anaambia asimame uso wake, asimamishe uso wake kwa dini na wale wanayomfuata. Asimamishe katika dini, mpatie. Sikiliza maneno.
ambayo Mwenyezi Mungu amekuwekea,
Ambayo Mwenyezi Mungu amekuwekea nayo
nayo ni Uislamu.
mpe. Naye ni Uislamu ambao unamfuata mtume. Bali sisi tunafuata mtume, tunafuata tuwe Uislamu. Na Yesu pia dini yake alikuwa Muislamu. Shika vizuri mic, shika hapa kichwani inapiga. Unaelewa?
Ndio.
Na ndio unaona sisi tumeweka hapa mkutano wetu, tukaweka vile vitabu vyetu viwili ili kufundishana, ili watu wapate kufunguka akili. Kwa sababu haya maneno tunayozungumza tukisema Yesu dini yake alikuwa Muislamu, tunayozungumza tukisema Yesu alikuwa Muislamu, kanisani huwezi kufundishwa. Ni kweli sio kweli?
Ni kweli.
Na sisi hapa tumeweka openly. Mimi nilikuwa kanisani na sitaki kuficha. Niliposoma Biblia nikajua Yesu msikitini, nikasema abadan kanisani sikai, namfuata Yesu msikitini. Kwa maana nini? Huku nilikuwa naambiwa, nadanganywa, naambiwa Yesu dini yake Mkristo, hamna ushahidi wowote. Nikisoma Biblia vizuri ikanionyesha Yesu wachungaji wanapoteza kondoo.
Kwa sababu nini?
Wewe kanisani si unaitwa kondoo wa Mungu? Kweli sio kweli?
Unajua mchungaji wangu
Wewe kanisani unaitwa kondoo wa Mungu, kweli au uongo?
lakini ni kulingana na mchungaji wangu hajatuita sisi kondoo wake.
Anasema nyinyi kondoo wake.
Hapana, anasema sisi wanawake. Yaani watoto wake, watoto wa Mungu.
Wanawake, watoto wa Mungu, sio kondoo wa Mungu.
Si kondoo.
Una hakika?
Ndio kweli.
Oh, kaka unanificha.
Sikufichi.
Lakini Mungu analalamika na wachungaji. Simu alafu zimekuwa nyingi sana leo kaka. Ama kwa maana vile umesikia tu umeketi hapo au?
Amna, unajua kuna zile gari ambazo nazipatia direction ziko Kiunguro.
Kwa hivyo unaelekea mahali ambapo utafahamu.
Anapofahamu nakwenda mpaka Kiganjo, sehemu inaitwa Kona 2.
Aha. Sasa acha tusome andiko moja kwa Biblia alafu uondoke.
Kiganjo. Sawa.
Lakini mimi nakukaribisha katika Uislamu free of charge. Sikulipishi, ndio dini ya Bwana Yesu, ndio dini ya manabii wote, Musa, Daudi, Ibrahimu, wote, Isaka, Yakubu, wote. Mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye alikuja kufunga orodha ya mitume. Na wewe katika karne hii mtume wako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Mfano, katika nchi ya Kenya sasa hivi rais ambaye amekalia utawala anaitwa nani?
President Ruto.
President Asante.
Ruto.
Hivi leo hii utoke hapa uingie Uganda na wanajua wewe ni Mkenya, wakuulize rais wako useme sio Ruto ni Uhuru Kenyatta, watakuelewa vipi?
Wataona kama kichaa.
Watakuona kama
Kichaa.
sasa karne hii wewe mtume wako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati wa Bwana Yesu kusha. Nasemaje? Leo tu hapo niko naye tu.
Mimi nachoomba nipe wiki moja nikuenda nikafanya mazoezi ya akili, alafu nitakuja nitakurudishia mrejesho.
Tazama juu. Ambia Mungu nipe wiki moja. Sio mimi.
Ewe Mwenyezi Mungu nipe wiki moja.
Mungu akupe wiki moja.
Ndio.
Ahadi wewe na Mungu, sio mimi. Sawa?
Ndio.
Ukitukosa hapa utaenda msikitini. Zozote ziko hapa. Hii hapa kuna msikiti, msikiti mwingine uko hapa, mwingine uko pale juu, mwingine uko pande ile. Si ndio? Si ndio Uislamu? Utaenda ama ukipata Muislamu yote tu msimamishe, msalimie, mwambie mimi nataka kuwa Muislamu.
Wapo hata Kiganjo pale Thika wapo.
Ehe.
Ukikwenda pale karibu Kiandutu wako pale Athena.
Bas, bas.
Ndio.
Sasa
Hata Kisii wako pale kunaitwa
kumbe unafahamu kaka. Sasa mimi nimekufikishia wewe, sasa uamuzi itakuwa wako, sawa?
inshallah.
Kama utakubali kuwa Muislamu basi Mwenyezi Mungu akuongoza. Sawa sawa? Mpe mwalimu wangu nirudi kwa yule bwana, alafu nije kwa huyo mwingine. Sawa sawa? Ama kama uko na swali nitarudi kwako uulize swali. Mpe wewe kaka Maxwell.
Haya, Maxwell.
Nilikuwa nimempa dakika mbili atafakari. Maxwell unasemaje?
Sijafikiria vile.
Eh?
Sijafikiria.
Hujafikiria. Kwa hivyo unabaki tu kuwa huko, sio? Unafikiria tu kuwa Mkristo. Unafikiriaje kuwa Muislamu kama Bwana Yesu ama unabaki huko?
Kwa Mwislamu.
Uko tayari kuwa Muislamu? Saa hii?
Sasa hivi.
Ah, kwani lini?
Tutafikiria kidogo.
Maxwell. Wewe ukifa saa hii utaambia Mungu ni ya kwamba nilipata ukweli na nilikuwa nafikiria? Utamwambiaje? Kwa sababu ukweli ndio huu. Wewe uko na njaa, chakula umekiona ndio hiki umeletewa paka mezani, umepokea paka maji. Unao kule. Unasema ngoja nifikirie kama nitakula. Utasema hivyo? Si utanao kule?
Hapana.
Sasa nimeletewa chakula, unasemaje? Karibu anze kula. Uingie Uislamu, magharibi imefika, twende tukasali sote. Nakupa kanzu hizo hapo. Angalia pembeni mwako hapo. Unaiona? Kanzu hapo. Umeziona? Eh. Ama unaogopa wazazi? Watakuletea noma, alafu kale kashamba 4x6 kale utanyang'anywa kale. Utapewa. Home ni wapi?
Mimi ni Western.
Western. Upande gani?
Go Kisumu.
Eh?
Kisumu.
Kisumu. Kisumu upande gani?
Niko Siaya.
Siaya. Siaya iko kando na Kisumu. Ukisema Kisumu, Kisumu ni kaunti pekee yake, Siaya ni kaunti pekee yake. Kaunti ya Kisumu inaongozwa na Mheshimiwa Anyang' Nyong'o. Kaunti ya Siaya inaongozwa na Mheshimiwa nani? James Orengo. Sione kama sijui. Nafahamu ndio njia yangu hiyo. Mimi ni mtu kutoka pande hiyo. Nafahamu yote. Siaya pande gani?
Hapa Yala sijui.
Yala. Sasa si unaona Yala pale kuna msikiti hapo?
Iko.
Si unaona sasa? Kwa hiyo nafikiri mimi sijui. Yala hapo kuna msikiti hapo. Alafu Wajaluo wengi Waislamu. Wewe ni Mjaluo si ndio? Yeye Wajaka wengi Waislamu. Hata ukienda hapa Jamia Mosque kuna Wajaluo wasomi wamesoma dini ya Uislamu kiboko sana.
Alafu Mjaluo akiamua kusoma kitu perfect. Na ukipata Mjaluo kwa kazi kama amesoma engineer, basi ni engineer kweli. Unasemaje kakaangu Maxwell? Mimi nakukaribisha katika Uislamu. Twende sisi wote. Magharibi imefika, tumuombe Mwenyezi Mungu tukiwa na Bwana Yesu msikitini. Unasemaje? Sikulazimishi lakini. Uko tayari?
Niko tayari.
Hauko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari? Saa hii.
Hasisai.
Acha nimkaribishe dada yangu kwanza dakika moja. Naona amesikiza sana. Dada, habari? Wewe hapo umeketi hapo. Unaangalia pembeni? Haya, mpatie mwingine. 6:20. Umesema unaitwa nani wewe?
Patrick.
Patrick. Muislamu Mkristo?
Kristo.
Unaendaga church pia wewe?
Naendanga church.
Unaendaga church? Kesho unaenda church?
Nafikiria.
Utafikiria, kwa nini ufikirie? Yaani ushaanza kuingia uoga. Eh? Yesu hajaenda church, Yesu ashaenda church, ndio mnaenda. Biblia hiyo. Vuta nani wewe umesema unaitwa Jambo. Na bila shaka Wajaluo na wasomi. Mpe mic ajisomee hapo, asome hiyo Biblia usikie. Mpe tu mic msichana huyo. Soma tu Biblia ni hiyo hapo. Unaogopa? Ah, mwalimu wangu asomee. Wote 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 hapo. Yaani wote namalizana nao alafu tunafunga mkutano. Ndio mjue Yesu hajaenda church. Wewe unaenda church kutafuta nani? Na Yesu yuko upande mwingine. Yesu hajaikanyaga church. Na kama kuna kasisi, pastor, kanani, yote anakanusha maneno, tuko hapa. Kesho tuko hapa, njoo jiandae uniambie Yesu alienda church na church gani alienda. Haya, kwa andiko. Ndio mwalimu.
4:14 alafu 9:14 muhimu.
Luka.
Inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa,
Naam. Sikilizeni nyote. Yesu akaenda Nazareti mahali alipolelewa, ndio siku ya ibada
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
kama ilivyokuwa desturi yake. Yaani desturi ya Bwana Yesu, siku ya ibada aliingia katika nyumba inaitwa sinagogi. Mpe huyo nianze naye. Sinagogi unajua maana yake? Hujui. Mpe huyo mwingine. Sinagogi unajua maana yake?
Mimi nachukulia mfano kama sehemu ya kuabudu.
Sehemu ya kuabudu, mimi nasema ni butchery. Mpe huyo mwingine. Mpe huyo mwingine kwanza. Ngoja kidogo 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 kidogo.
Hebu kidogo, hebu kidogo.
Mpe huyo mwingine. Sinagogi unajua maana yake?
Hapana.
Hapana. Huyo mpatie kakako nyuma huyo. Huyu msema za naye. Sinagogi unajua maana yake?
Bwana
Hapana. Mnakubaliana na Biblia? Mnakubaliana nayo? Ikisema kitu mtakubali? Wafungulia sinagogi nini? Nafungia hapo ndio maneno ndio hayo. Yaani knockout mara moja ti.
sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Hey! Muonyeshe wote confirm. Confirmini hapo na mniambie ni kweli sio kweli haya maneno. Chachi nini? Imeandikwa nini huyo? Msimpatie msichana. Imeandikwaje? Chukua maiki. Chukua maiki. Chukua maiki. Takbir!
Nzito kwako.
Takbir Islam. Unaona sasa? Haya maiki yako amekataa sema maiki yako. Umeona sinagogi nini?
Msikiti.
Msikiti. Ina maana kumbe Bwana Yesu ako wapi?
Yuko msikiti.
Wewe uko wapi? Sha. Umeona mpe mwingine. Yaani mimi moja, mpe mwingine. Mpe. Umesikia? Chukua maiki. Yesu ako wapi? Yesu ako wapi?
Yesu alikuja katika hekalu,
Sijauliza alikuja wapi. Hiyo hapo tumesoma Yesu ako katika nyumba gani?
msikiti.
Msikiti. Wewe kanisani uko na nani? Mimi na Yesu tuko msikitini, wewe kanisani uko na nani? Na unasema unampenda Bwana Yesu, alafu mnaimba kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda. Unatembea na Yesu uko kanisani?
Mwalimu, acha nikuulize kidogo.
Wanafunzi,
Aya, nauliza swali yangu moja hivi.
uliza kaka. Kumbe ulikuwa na swali tu na ulikuwa umejificha kwenye shamba la njugu, mgongo uko wazi.
Msikiti tunakwenda kuabudu Allah, si ndio kweli?
Allah maana yake Mwenyezi Mungu huyo.
Ndio hivyo.
Ndio.
Haya. Tukija katika dini, kuna Wakristo na kuna Waislamu.
Dini ziko mbili, kuna dini ya Ukristo na dini ya Uislamu.
Ndio.
Ndio.
Tukija katika tamaduni za kale, kuna wale ambao wanaita Mungu kwa njia tofauti tofauti. Hapo kweli si kweli?
Sasa tamaduni wanatumia kitabu gani?
Tamaduni pale tukakuja katika tukasema vitabu historia.
Wote tuache hiyo sasa. Wote tuache.
Kidogo tu swali langu nataka unijibu.
Ah, sawa. Endelea, endelea.
Ndio hiyo.
Endelea.
Msikitini tunakwenda
Kuabudu Mwenyezi Mungu.
kanisani tunakwenda.
Sijui.
Sasa mbona hujui wakati unaniambia wewe ulikuwepo Mkristo mwa?
Nilikuwa kwa Mkristo kwa sababu huko kuabudu Mungu. Wanasema Yesu ni Mungu na Yesu sio Mungu.
Yesu
Ngoja kwanza. Wanasema kanisani Yesu ni nani?
Mungu.
Na Yesu sio nani?
Si Yesu
Ngoja kwanza. Wanasema Yesu nani?
ni Mungu.
Na Yesu sio nani? Sio maneno yangu.
Yesu ni Mungu na Mungu ni roho. Yesu ni Mungu na Mungu ni roho.
Andiko. Yesu katika yote. Andiko.
Sipo mzoefu katika andiko. Sipo mzoefu katika andiko. Unajua mie nilikuwa nakwenda kanisa 2011. Sasa nikakawia muda mrefu bila kwenda.
Sasa fanya hivi kaka.
Ndio.
Wewe jiandae. Kesho.
Lakini jibu langu hujanijibu.